Na unapopendwa na watu, unapothaminiwa na watu, unapoheshimiwa na watu, heshima inatakiwa irudi kiwango kile kile kama ambavyo wanakupenda, wanakuthamini, wanakuhurumia. Asanteni sana Star Times kwa namna ya ukubwa wa jambo lilivyo, kwa namna pekee ambayo unakwenda kuisogeza agenda ya CAF Champions League na pia vile vile kombe la shirikisho pia barani Afrika, huku kukiwepo na Antonio Nugaz kama ni sehemu ya timu ya Star Times kwenye ushawishi, ikiwa ni sehemu ya mtu ambaye atakwenda kusukuma agenda zaidi kwa namna ambavyo inavyopaswa kuwa. Kwa hiyo kwa kupitia brand zote ambazo ziko chini yangu, tukianzia Mr. Punguzo ambayo ni duka la vifaa vya michezo likisupply jezi ambazo vilabu vyote hivi hapa ambavyo vipo na vinashirikipo kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwemo wawakilishi pia waliosalia Simba Sports Club na timu nyinginezo za bara la Afrika. Kwa ukubwa wake tunakwenda kufanya kile kilicho bora ndani ya Mr. Punguzo. Lakini pia vile vile kampuni namba moja ya ulinzi ambayo inasimamia ulinzi salama, yakini, uaminifu wa mali zako, vitu vyako majumbani, maofisini, pia itakuwa ni sehemu ya familia mpya ya Star Times na TV3, ili kuanzia sasa tuweze kulijua. Na kwa namna pekee ukaribisho wa Star Times unanipa nguvu kuona kwamba thamani ya mtu ni vile anavyothaminishwa na watu. Kwa hiyo thamani halisi ambayo imeletwa na Star Times nimeipokea kwa mikono miwili, na niseme asante sana Star Times. Tutaendelea kugang pamoja, tutaendelea kuwa pamoja, tutaendelea bega kwa bega kwenye michuano hii ambayo inaanzapo weekend hii hapa inayofuata. Na kwa Dar es Salaam Simba anacheza, eh? Si ndio, eh? Anacheza Simba anacheza Jumapili pale. Kwa hiyo tukiwataka watu watazame kupitia TV3, kwa wale wenye dishi kupitia channel namba 197 na wale wenye antena kupitia channel namba 131. Hiyo ni kutoka TV3 ya Star Times pekee. Jamani, Star Times pekee, TV3 ndio inapatikana. Kwa hiyo hizi agenda tunapozisukuma lazima watu wajue kabisa behind the scene kuna ule ukubwa wa mashindano yenyewe, hadhi ya mashindano yenyewe, kipato kinachopatikana kwenye mashindano yenyewe na watu ambao watabakia kuwa nyuma ya ile kampeni. Kwa hiyo nitakuwepo na timu ya Star Times kwa kipindi chote hichi cha mashindano haya mpaka pale insha Allah Mwenyezi Mungu atakapokuwa amelileta jengine mbeleni. Lakini jua kabisa chapa namba moja sasa hivi ya kuuza vifaa vya michezo ya Mr. Punguzo inakwenda kubang kwenye CAF Champions League na Azam Confederation pamoja na Star Times, huku nikiwa niko kwenye ulinzi imara na madhubuti wa K4S Security. Na leo hii nimewasiliana na nimezungumza nyumbani wakati natoka, nimezungumza na swaiba wangu Mohamed Soloka, nikamwambia nataka nihakikishe mechi zote za ndani K4S tunakwenda kuzilinda sisi kwa ulinzi, usalama na kuhakikisha kipato kinapatikana kwa ukubwa wake, na huku Star Times inaendelea kubang kwenye masikio, macho na vinywa vya Watanzania. Baada ya kuyasema hayo machache, nataka niseme kabisa kwamba Star Times wameungana na mtu sahihi wakati sahihi. Ni wakati sasa wa Star Times kutamba. Nikilishika jambo huwa halirudi nyuma, mnajua eh? Bikudratillah insha Allah, na hili litakwenda mbele kwa kushirikiana kwa pamoja, na tutaendelea kuwa pamoja tokea nilipotoka huko nilikoanzia, tokea nilikiwa Clouds Media ambapo nilihudumu kwa muda takriban miaka 15 na kupata tuzo zaidi ya 7, nikenda Club Young Africans nikatamba na kuwapa watu amani na imani ya moyo. Sasa rasmi na Bang na Star Times, tambeni, tambeni.
Nafasi kubwa kama hii, unapata mics nyingi kama hizi. Nakumbuka tuliwahi kufanya tena tukio la namna hii na ilikuwa ni experience yangu ya kwanza kutoka kumlilia mzee wangu atununulie Star Times 2010. Apumzike kwa amani, alitusikiliza na leo pia nimekuja kuwa balozi wa Star Times. Wajanja wote najua wanatumia Star Times na Watanzania wengi wanafahamu kwamba Simba Sports Club ndio klabu ambayo Inafanya vizuri sana katika mashindano ya kimataifa. No doubt, kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri. A good thing, Star Times wanaanza kurusha matangazo kipindi ambacho bado Simba ipo kwenye vibe lake. Kwa hiyo traffic itakuwa kubwa. ASEC wanakuja Tanzania, mara kwanza walikuja 95 ambako ilikuwa katika kombe la klabu bingwa. Wakaifunga Simba. Simba wakasafiri wakaenda Ivory Coast pia wakafungwa. Mara ya mwisho wamekuja Taifa wamefungwa goli 1-0. Kwa hiyo Simba wanapaswa kulipa kile ambacho kimefanyika miaka ya nyuma, kwamba tayari walishafungwa mara mbili, lakini wanapaswa kufanya vizuri. By the way, pia kuna pressure kubwa sana kwa Simba hivi karibuni. Haionekani kama ni ile ambayo tulikuwa tumeizoea miaka 4 iliyopita. Ni transition ya kawaida kwenye football. Kwa hiyo inategemea msimu huu pia wanahitajika kufanya makubwa. Wamefika katika hatua ya makundi, wamewahi kufanya hivyo kwenye Champions League, wametengeneza ukubwa. Bado kwenye shirikisho kuna kitu wanahitaji pia kukifanya, kwa sababu hivi karibuni hawana rekodi nzuri kwenye shirikisho. Walitolewa ile mara mwisho na El Masry kama sikosei, ambapo ilikuwa 2-2 hapa, away ikatoka 0-0. Kaka alisema kundi D ni kundi gumu. Yes, US Gendarmerie si timu ndogo, ni timu kubwa, inafanya vizuri hivi karibuni. RS Berkane ni timu kubwa kama anaweza akampokonya Simba mchezaji ambaye Simba walikuwa wanamtegemea kwa maana ya Chama. Wanampokonya Yanga ambaye ni Tuisila Kisinda. Wana mchezaji ambaye Yusuf Dayo ambaye alikuwa anatumikia Burkina Faso kwa maana ya kucheza katika mashindano ya AFCON. Kwa hiyo ni timu ambayo ina profiles za wachezaji wakubwa wakubwa. Kwa hiyo nategemea pia Simba ina kazi ziada. ASEC Mimosas kama nilivyotolea historia yao, walishawahi kuja hapa, walishawahi kuifunga Simba. Ni timu kubwa, ni timu ambayo ina historia kule nchini Ivory Coast. Kwa hiyo mashindano ya shirikisho mwaka huu yatakuwa na mvuto wa kipekee, na nimefurahi kwa sababu Watanzania wengi wanatumia kingamuzi cha Star Times. Ukienda Rombo kule wote, miaka ya nyuma mzee wangu alijaribu kuwashauri, bwana nunueni kingamuzi cha Star Times, ilikuwa kombe la dunia 2010. Kwa hiyo kuna watu wengi, Watanzania wengi wanatumia kingamuzi hicho, na ndio kingamuzi ambacho kimesajiliwa na watu wengi kama sikosei kwa takwimu. Mimi sio mtu wa takwimu, lakini naamini ni kitu ambacho kipo wazi. Kwa hiyo shirikisho mwaka huu litafikia watu wengi. Yaani hakutakuwa na tabia ya watu kwenda kwenye vibanda kwenda kwenye kutazama, hapana, kwa sababu yeye hana nyumbani. Ila sasa hivi kila mtu atakuwa nyumbani kwake na atatazama. Hakuna sababu ya kwenda kwenye vibanda, hakuna sababu ya kwenda kwenye kumbi za kadansei ili uangalie mechi. Na mimi na Tanzania wengi wana kingamuzi cha Star Times nyumbani.
Young Africans ya kina Antonio Nugaz, kuna kipindi wamepitia kipindi cha mpito, lakini sasa wameanza kurejea, tunaona wanaanza kuwapa pressure hata Simba wenyewe kwenye ligi kuu. The same kwa Simba ambao sasa wanajitengeneza upya kupitia sajili ambazo wamezifanya. Tunaona kina Osman Sakho wanaingia kikosini, wakina Sadio Kanouté, wakina Enoch Inonga Baka, tunaona kwenye klabu yao sasa hivi wamekuwa ni muhimili kwenye timu ya Simba. So kwa uwepo wao kwenye michuano hii ambayo tunaona ina hadhi na ukubwa waliotengeneza Simba kupitia mitandao yao ya kijamii, hata CAF wanawatambua. So tunaamini mashabiki watakwenda kushuhudia kitu kizuri sana kupitia michuano hii, hususan Star Times kupitia channel yake ya TV3 ambayo kwa hivi sasa tunafahamu kwa lugha adhimu ya Kiswahili, basi watu wanaweza kupata hii burudani na uchambuzi makini kabisa. Kwa hiyo
Mashindano ambayo wanaenda kushiriki mnyama Simba. Kiukweli mimi kwenye lile kundi tayari niko na timu yangu. Tayari niko na timu yangu, na naamini watu wote washaifahamu timu yangu ambao wanaenda kuishabikia, sio Simba. Wewe angalia katika lile kundi kuna chama gani ambalo lina mwananchi au vipi? So mimi nitakuwepo kwenye lile chama, hiyo sifichi yani. Mambo ya uzalendo nini nini tutafanya baadaye, lakini kwenye lile chama, kwenye lile kundi mimi nitakuwepo kwenye wale wenye jezi za orange.
Huna makando kando.
Kwa hiyo niekeni huko bwana, Star Times mara 100 zaidi bwana.
Balozi mgumu wewe. So.